Ehe, mtoto mzuri, ujambo?
Sijambo.
Unga mkono. Safi, unaendeleaje? Vizuri sana.
Vizuri.
Haya, leo tena tuko na wewe na tunakuletea somo zuri kabisa. Linasemaje?
Yesu amponya msichana mdogo.
Vizuri. Sasa somo letu linasema Yesu amponya msichana mdogo. Hebu tuombe kwanza, alafu tuone huyo msichana mdogo alikuwa nani? Haya, Lusajo, tuletee ombi.
Jesus, thank you. Thank you for the lesson. Thank you for good food. Thank you for good in Jesus' name pray. Amen.
Amen. Haya, sema tena, somo letu lilikuwa linasemaje?
Yesu amponya msichana mdogo.
Fungu la ukariri linasemaje?
Naomba ufanikiwe katika mambo yote na kwa nafya yako. Yohana wa 3 mstari wa 2.
Vizuri. Ujumbe unasemaje? Ujumbe wa somo unasemaje?
Tunaweza kuwajali watu wengine.
Tunaweza kuwajali watu wengine. Tunawajali wagonjwa na watu wenye huzuni.
Nzuri.
Tunawaambia nini? Unapomjali mgonjwa unamwambiaje?
Unamwambia pole, Yesu atakusaidia na unampa zawadi baluni.
Ehe. Ndiyo, wow. Yule mtoto mgonjwa yule unamwambia pole, Yesu atakusaidia upone. Na mwenye huzuni unamwambiaje? Unamwambia nakuombea, Yesu atakusaidia, si ndio eh? Ukifanya hivyo unakuwa umemtumikia Mungu. Unamwombea mgonjwa, unamhurumia mwenye huzuni, alafu unakuwa umefanya kazi ya Mungu. Sawa? Sasa hebu naomba nikuulize swali. Wewe umewahi kuumwa? Umewahi kuumwa wewe?
Ndiyo.
Uliumwa nini?
Tumbo.
Uliumwa tumbo? Hey, ulivyoumwa tumbo mama alifurahi?
Alisikitika.
Alisikitika, akakupeleka wapi?
Hospitali.
Hospitali. Alafu akafanyaje?
Daktari akachoma
Akachoma sindano. Alafu kalia.
sindano.
Sasa unajua ni mama, unafikiri ni mama tu aliyesikitika? Hadi Yesu alikuwa anasikitika. Alikuhurumia ulipokuwa unaumwa, ndio maana akakuponya. Sasa hizi tumbo halikumi tena eh? Sasa hizi tumbo halikumi tena. Sasa kwenye Biblia kulikuwa na mtoto mgonjwa sana, lakini Yesu alimsaidia akapona. Unajua yule mtoto yule alikuwa ni mtoto wa nani?
Wa Yairo.
Ah, alikuwa mtoto wa Yairo. Kumbe kweli namuona hapa Yairo anasikitika na mke wake anasikitika kwa sababu mtoto wao ni mgonjwa.
Ndiyo.
Yaani wanaogopa, wanaona kama vile mtoto wao atakufa. Hey, wanasikitika sana. Mpaka mama Yairo anasema, jamani, sijui nani anaweza kutusaidia. Atusaidie mtoto wetu aweze kupona, kwa sababu tusipofanya hivyo mtoto wetu atakufa.
Acha akafa.
Anaogopa. Anaogopa. Lakini Yairo akasema Yesu anaweza kumsaidia, ngoja niende nikamwombe Yesu amsaidie apone. Umeona?
Hawa wamebaki moja mbili.
Ehe, Yairo ameondoka.
Moja mbili tatu, wako tatu.
Ehe, wako tatu. Yairo ameondoka, ameenda kumtafuta Yesu aje amponye mtoto wao, si ndio? Kaenda huko Yairo kamkuta Yesu yuko na watu wengi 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 wanamzunguka, wengi wanamzunguka. Alafu anawaangalia, anatabasamu. Hebu tabasamu na wewe. Anatabasamu. Tabasamu kwa mtoto, mtabasamie mtoto. Anatabasamu. Watoto wanamkaribia Yesu, Yesu anawakumbatia, wanarukaruka. Huyu mama amemshika Yesu. Ah! Yesu anawafurahia kweli. Alivyomwona Yairo pia akafanya nini? Akafanyaje?
Tabasamu.
Akatabasamu. Sijui Yairo atamwambia nini Yesu. Alipofika kwa Yesu, Yairo akapiga magoti. Akapiga magoti kwa Yesu, akamwambia Yesu, Yesu tafadhali, tafadhali Yesu, naomba uje nyumbani kwangu.
Mtoto wangu mdogo ni mgonjwa sana, naomba uje umponye. He, wale watu wote wakaacha kuongea, wakaacha kumsogelea Yesu, wakaanza kusikiliza. He, Yesu atafanya.
Ana huyu anashangaa.
Wanashangaa. He, Yesu ataenda nyumbani kwa Yairo kweli? He, sijui atakwenda, sijui haendi. Pale pale kulikuwa na watu wengi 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 wamemzunguka Yesu. Kulikuwa na mwanamke mwingine naye anaumwa, anaumwa sana. Alienda hospitali nyingi, alitumia hela nyingi, kamaliza hela zote, lakini hakupona. Akasema mimi naenda nagusa tu vazi la Yesu kidonjo nitapona. Basi naye akapenya, akapenya. Unaona anavyopenya penya kwenye watu wengi. Akapenya, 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 akanyosha tu mkono, akanyosha mkono, akanyosha mkono, akagusa vazi la Yesu kidogo.
Kuna mtu amenigusa hapa.
Ehe, akagusa vazi la Yesu kidogo. Halafu Yesu akageuka. Yesu akageuka. Akasema, kama vile kuna mtu amenigusa hapa. Yule mwanamke akaenda akamwambia Yesu, ni mimi niliyekugusa, nilikuwa naumwa sana. Lakini Yesu akamwambia, oh, umeshapona mama, imani yako imekuponya, nenda nyumbani kwa amani. Mwanamke huyo akaenda zake. Lakini maskini Yairo amekaa tu anasikitika, kwa sababu Yesu hajaenda nyumbani kwake, hajaenda kumponya mtoto wake, amekaa tu anasubiri. Sasa sijui nini kitatokea. Sijui nini kitatokea. Eti mtoto mzuri, unajua nini kitatokea? Mimi sijui nini kitatokea. Tuonane kipindi kijacho tuone Yesu atafanya nini kwa Yairo. Yairo ameondoka nyumbani kwake, amemwacha mtoto wake anaumwa sana. Amekuja kumwomba Yesu amsaidie amponye mtoto. Sasa sijui itakuwa.
Alafu anakataa.
Kwa hiyo wakati ujao utufuatilie ujue nini kilitokea. Kwa heri mtoto mzuri, tuonane wakati ujao. Hebu tuombe.
Hai.
Haya, omba.
Tufunge somo letu.
Tufunge somo letu, omba.
Jesus, thank you for the good day. Thank you for this one. Jesus, pray. Amen.
Amen.